Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga.
Tukianza na kile ambacho kimekuwa kikiendelea Gaza, wanasema mjumbe wa Donald Trump atatembelea maeneo ya misaada Gaza, huku Israeli ikishutumiwa kwa sera yake kali ya njaa. Taarifa hii imeandikwa na vyombo vya habari vingi hasa Mashariki ya Kati, sema kuwa mjumbe wa Marekani Steve Witkoff kutembelea maeneo ya usambazaji wa misaada huko Gaza kutathmini hali mbaya ya ardhi. Hii ni taarifa imetolewa na White House. Wanasema Steve Witkoff atasafiri hadi Gaza ili akakagua usambazaji wa misaada, huku kukiwa kuna shinikizo likiongezeka kwa Israeli kuhusu sera yake inayoenea ya njaa kali katika eneo lililokumbwa la vita. Witkoff atasafiri hadi Gaza Ijumaa na balozi wa Marekani nchini Israel Mark Huckabee kukagua usambazaji wa misaada, huku kulaaniwa kwa Israeli kukiongezeka kutokana na njaa huko Gaza. Ripoti kwamba zaidi ya Wapalestina 1,000 waliokuwa na njaa kali wameuawa tangu Mei katika maeneo ya usambazaji wa chakula yanayoendeshwa na GHF maarufu ya Marekani na Israeli inayoungwa mkono na Israeli. Katibu wa vyombo vya habari vya ikulu ya White House Karoline Leavitt aliwaambia waandishi wa habari siku ya Alhamisi kwamba Witkoff atatembelea maeneo ya usambazaji na kupata mpango wa kuwasilisha chakula zaidi na kukutana na Wagaza wa ndani ili kusikia moja kwa moja juu ya hali hii mbaya. Mjumbe maalum na balozi watamjulisha rais mara baada ya ziara yao ili kuidhinisha mpango wa mwisho wa usambazaji wa chakula na misaada katika kanda, alisema Leavitt. Ziara ya mjumbe mkuu wa Marekani inakuja huku siku moja baada ya Wapalestina 50 kuuawa katika mashambulizi ya Israel katika eneo zima, na maafisa wa afya waliripoti vifo vya watoto wengine wawili kutokana na njaa na kuongeza idadi ya vifo iliyothibitishwa na Wizara ya Afya ya Gaza kuwa watu 154 ambao wamekufa kutokana na njaa na utapiamlo, ikiwemo pamoja na watoto 89 katika wiki za hivi karibuni. Siku ya Ijumaa, takriban watu wengine wawili waliuawa na zaidi ya 70 kujeruhiwa walipokuwa wakisubiri chakula karibu na ukanda wa Morgan kusini mwa Khan Yunis. Hii ni kulingana na taarifa iliyoandikwa na Al Jazeera ya Kiarabu. Witkoff alikutana na waziri mkuu wa Israel Netanyahu muda mfupi baada ya kuwasili nchini Israel siku ya Alhamisi. Ofisi ya kiongozi huyo wa Israeli ilisema. Mapema wiki hii Trump alipinga msisitizo wa Netanyahu kwamba ripoti za njaa huko Gaza hazikuwa za ukweli, huku kiongozi huyo wa Marekani akisema kuwa eneo hilo lilikuwa lina njaa ya ukweli. Umoja wa Mataifa na wataalamu wa kujitegemea walikuwa wameonya kwa miezi kadhaa kwamba njaa ilikuwa imeshika kasi Gaza na kutokana na vikwazo vya Israeli vya jeshi lake juu ya misaada ya kibinadamu. Na wiki hii walisema kwamba njaa sasa inaendelea kuwa uhalifu, inatumika kama uhalifu wa kivita. Katika ripoti ya Ijumaa ambayo ilitolewa na shirika la Human Rights Watch ilisema matumizi ya Israeli ya njaa kwa raia kuwa silaha ya vita, huo ni uhalifu wa kivita. Vikosi vya Israeli tu si tu vinawaua kwa njaa raia wa Palestina, lakini sasa wanawapiga risasi karibu kila siku huku wakitafuta chakula kwa ajili ya familia zao, alisema Belkis Wille, mkurugenzi msaidizi wa mgogoro na migogoro wa Human Rights Watch. Vikosi vya Israeli vinavyoungwa mkono na Marekani na wakandarasi wake binafsi wameweka mfumo mbovu wa usambazaji wa misaada ya kijeshi ambao umegeuka au umegeuzwa kwa usambazaji wa misaada kuwa umwagaji wa damu wa mara kwa mara, taarifa ya Human Rights Watch ilisema.
Shirika hilo la kutetea binadamu limetoa wito kwa mataifa kuishinikiza Israeli kusitisha mara moja utumiaji nguvu hatari dhidi ya raia wa Palestina na kuondoa vikwazo vyake kuingia kwa misaada kwa Gaza. Pia alizitaka Marekani na Israeli zisitishe mfumo wa usambazaji wa GHF. Zikiwa zimekasirishwa na Israeli kunyimwa misaada na mashambulizi yanayoendelea dhidi ya wakazi wa Gaza, Uingereza, Canada, Ureno wiki hii zimekuwa serikali za hivi punde za magharibi kutangaza mpango wa kulitambua taifa la Wapalestina. Wiki iliyopita Rais wa Ufaransa Macron alisema kuwa Ufaransa itatambua Palestina katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mwezi Septemba, kufuatia Hispania, Norway, Ireland kuongoza. Nchi 142 kati ya wanachama 193 wa Umoja wa Mataifa kwa sasa zinatambua au kupanga kulitambua taifa la Palestina. Kufuatia mkutano na Netanyahu mjini Jerusalem siku ya Alhamisi, waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Johann Wadephul alisema maafa ya kibinadamu huko Gaza ni zaidi ya kufikirika. Hapa serikali ya Israel lazima ichukue hatua haraka kwa usalama, kwa ufanisi, kutoa msaada wa kibinadamu na matibabu ili kuzuia njaa kubwa kutokea kote, alisema. Sasa ukisikiliza hii taarifa inamtaja Steve Witkoff, inamtaja Mike Huckabee. Wanakwenda Gaza. Wanakwenda kufanya nini? Wanakwenda kuangalia hali halisi ya kile kinachotokea Gaza au kile kilichopo Gaza. Yaani kesi ya ngedere unampelekea sokwe, labda ndio unaweza kusema vile. Kesi ni hivyo hivyo. Kesi ya ngedere anaenda nayo nani yule sokwe kwenda kujaribu. Hawa wawili, Steve Witkoff ambaye totally ni Mzayuni, Mike Huckabee, mara kadhaa nimewaletea hadithi zake hapa kuhusu kauli zake. Huyu ni balozi wa Israeli ndani ya balozi wa Marekani ndani ya Israeli. Anaitumikia nafasi ya balozi kama mmoja ya magavana labda wa Marekani ndani ya Israeli. Sio balozi. Unajua kazi za balozi huwa zinafahamika. Kazi za balozi yani chukulia kuwa mfano sisi hapa tuna mabalozi wengi sana kutoka nchi zingine, lakini kumsikia balozi anaingilia, labda sisi tuna mkwaruzo kama hivi karibuni tulikuwa tuna mkwaruzano na Afrika Kusini pamoja na Malawi. Umsikie balozi anaingilia matatizo ya Afrika Kusini na Malawi dhidi yetu, anaonya kufanya nini? Unakaa unajiuliza, hivi anaitambua nafasi yake kama balozi? Kwa sababu tunazungumzia kuhusu nchi na nchi, uhuru wa nchi na nchi. Kwa nini balozi anakuwa yuko mbele sana? Alivyosema Macron kuwa tutaitambua Palestina, alimjibu akamwambia, anzisha Palestina kwenye nchi yako, eneo kata, weka Palestina ili Wapalestina waishi, waje wakae hapo. Sawa. Huyu ndio mmoja wa watu ambao wanataka kwenda kuikagua serikali ambayo anaitetea wakati wote. Hivi sasa ulipo hapo, niingia kwenye mtandao wa X, andika Mark Huckabee, halafu nenda katazame posti zake zote kule kwenye mtandao wa X au Twitter ya zamani. Nenda katazame kama huyu anayetumwa kusubiri kupeleka eti ripoti, huyu ataipeleka ripoti gani? Yani atoe taarifa. Maanake wameenda viongozi wawili wa Marekani, ni Huckabee na Witkoff, ndio wanatembea kule kwenda kuangalia, halafu wote ndio wamjibu. Huyu Witkoff ambaye Israel alipovunja makubaliano aliwalazimisha Hamas wakubaliane na makubaliano waliyotaka wao. Huyu Witkoff ambaye juzi kaondoka kwenye makubaliano ambayo anaona yanaelekea kwenda kufikia makubaliano, kwa sababu kubwa ambao walikuwa wanaitumia ya Hamas kutaka vikosi vya Israel viondoke Gaza, Hamas waliondoa. Yani hilo Hamas hawakulisema, wakasema tunataka wakae mbali, yani wasiwasogelee raia, lakini kuwaondoa basi tuendelee. Yani walishaona kila kitu kinaenda kufikia muafaka. Huyu Steve Witkoff akaamua kuitoa Marekani kwenye mazungumzo, akarudi zake Washington. Huyu na mwenzake ndio wanakwenda Gaza, halafu wanachokiona wakipeleke wapi? Kwa Trump. Wakati mshirika wao mkuu Netanyahu tayari kaisha sema hakuna njaa Gaza, ni maigizo yanayozungumzwa.
Rahby Digital, haki na ukweli.